Baada ya klabu ya Yanga kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, wanakutana na klabu kutoka pale nchini Algeria USM Alger, ambao na wenyewe walifanikiwa kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuangaza rekodi za USM Alger katika mechi za kombe la shirikisho barani Afrika zilikuweje, tuweze kufahamu matokeo ya mechi za USM Alger tangu ameingia kwenye makundi mpaka kufika fainali. Twende sote mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Tuanze na mchezo wa kwanza ambapo mchezo huo USM Alger alikuwa nyumbani pale nchini Algeria, aliweza kushinda bao 3-0 dhidi ya klabu kutoka pale nchini Kongo. Hapa nawazungumzia Saint Louis Lupopo. Hivyo basi USM Alger akaweza kujivunia alama 3. Mchezo wa pili aliweza kucheza na klabu ya Al-Kadal ambapo walikuwa ugenini, wakaweza kutoa sare ya 1-1. Na mchezo wa tatu USM Alger akiwa nyumbani dhidi ya Marumo Gallants akaweza kumfunga bao 2-0. Na mchezo wa nne aliweza kuwafata Marumo Gallants pale nchini Afrika ya Kusini, USM Alger akapoteza bao 2-0. Lakini mchezo wa tano aliweza kucheza na Saint Louis Lupopo pale nchini Kongo, wakadraw 1-1. Na mchezo wa sita USM Alger akiwa nyumbani akashinda bao 4-1 dhidi ya Akadal. Hivyo basi USM Alger aliweza kushinda michezo mitatu na yote ameshinda akiwa nyumbani. Hivyo basi USM Alger aliweza kushinda michezo mitatu katika hatua ya makundi na alipoteza mchezo mmoja tu. Tuangaze katika mchezo wa robo fainali, alikutana na FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco, ambapo USM Alger alipokuwa nyumbani alishinda 2-0. Aliposafiri kwenda Morocco akapigwa 3-2, akawa ameweza kupita kwa aggregate ya 4-3. Hivyo basi akatinga hatua ya nusu fainali ambapo alikutana na ASEC Mimosas. Mchezo wa kwanza USM Alger alikuwa ugenini akatoa suluhu ya bila kufungana 1-1, na mchezo wa marudiano pale nchini Algeria ASEC Mimosas akafungwa, ama watoto wa Kiswahili wanasema akapasuka bao 2-0, na moja kwa moja akatinga katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kutokana na takwimu hizi, moja kwa moja unaona kabisa klabu ya USM Alger hajaweza kupata matokeo ya ushindi akiwa ugenini. Hivyo basi hata katika dimba la Benjamin Mkapa pengine inaweza ikawa ngumu kwake kuweza kupata matokeo, lakini mechi zote za nyumbani aliweza kupata matokeo. Je, mtazamo wako ni upi katika mchezo Dar es Salaam Young Africa dhidi ya USM Alger kombe la shirikisho barani Afrika utaopigwa mnamo tarehe 28 mwezi huu na marudio yatapigwa mnamo mwezi wa 6 tarehe 3 pale nchini Algeria? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.